Hivi ushawahi kujiuliza ingekuwaje ukiamka miaka 500 ijayo? Leo tuna stori moja matata sana ya jamaa aliyelala usingizi, alipoamka akakuta dunia haina akili kabisa. Ni hadithi ya ajabu kweli kweli, twende pamoja tuione. Yaani, hebu cheza na picha hii kidogo. Unalala leo, halafu puf, unafumbua macho na kalenda inasema ni mwaka 2505. Kila kitu kimebadilika. Marafiki, familia, teknolojia, kila kitu. Basi, hicho ndicho hasa kilichompata huyu bwana wetu. Sasa, safari yake inaanza anapofungua macho yake na kukutana na ulimwengu, yani dunia ambayo ni mpya lakini ya kijinga kabisa. Miaka 500. Hiyo ndiyo idadi ya miaka aliyokaa usingizini. Fikiria, alilala enzi zetu hizi, akaamka mwaka 2505, na dunia aliyoikuta, jamani, haifanani kabisa na hii yetu. Alipotoka tu nje, alikutana na balaa. Yaani, majengo yameshikiliwa kwa kamba tu, muda wowote anaweza kuanguka. Madaraja yamevunjika, lakini hakuna mtu anayejali. Kila mtu anapita tu. Na watu wenyewe wakali, hasira bila sababu. Ustaarabu na akili ya kawaida ilikuwa imeyeyuka. Sasa fikiria una kiu kweli kweli, unatafuta bomba la maji, unafungua, alafu badala ya maji inatoka soda, tena ya kijani. Hapo ndipo alipogundua kuwa mambo ya msingi kabisa yamevurugika vibaya mno. Na shida haikuishia hapo. Wakati bado anashangaa hiyo soda, ghafla amanyo, polisi wanamdaka. Unajua kosa lake ni nini? Sio kwamba ameiba au amefanya fujo, hapana. Kosa lake ni kutokuwa na tattoo ya barcode mkononi, kitu ambacho yeye obviously hawezi kuwa nacho. Okay, sasa yuko mikononi mwa sheria, na hapa ndipo akili yake ya kawaida, akili ya karne 21, inaanza kuonekana kama ni usanii, kitu cha maajabu. Wanampeleka mahakamani, lakini hii si mahakama, ni sarakasi. Jaji hata hajasikiliza upande wake, anamhukumu tu. Na watu waliokuwepo wanaanza kushangilia na kupiga kelele kama wako kwenye tamasha. Hapo ndipo unaona kabisa akili imekwisha. Sasa, kabla hawajamfunga rasmi, kuna utaratibu wa ajabu. Kila mfungwa lazima apige mtihani wa IQ. Na mtihani huu ndo uliokuja kubadilisha maisha yake kabisa. Na swali lenyewe ndiyo hili, sikiliza kwa makini. Kama una ndoo moja yenye galoni 2 za maji na ndoo nyingine yenye galoni 5 za maji, una ndoo ngapi kwa jumla? Rahisi sana, eh? Jibu ni ndoo 2 bila shaka. Lakini cha kushangaza na cha kutisha ni kwamba katika dunia ile, yeye ndiye aliyekuwa mtu pekee aliyepata jibu sahihi. Yaani, ina maana baada ya miaka 500 watu walishindwa hata kufikiria jambo rahisi kama hilo. Inatisha. Basi, kwa sababu yeye ndiye mtu pekee aliyefaulu huo mtihani mgumu, mambo yakabadilika ghafla. Kutoka kuwa mfungwa akawa mtu muhimu sana. Alipokuwa bado gerezani, alijaribu kutoroka, na alivyotoroka ni kichekesho. Alimfuata tu mlinzi, akamwambia, leo ni siku yangu ya kutoka, na mlinzi akamwamini, akamfungulia mlango. Lakini alivyotoka tu nje, wakamkamata tena. Uhuru wa dakika chache. Lakini safari hii mambo yalikuwa tofauti sana. Taarifa za akili zake za ajabu zilishafika juu. Kwa hiyo, badala ya kumrudisha selo, wakampeleka moja kwa moja Ikulu. Kukutana na nani? Rais mwenyewe. Raisi, baada ya kusikia jinsi alivyojibu swali la ndoo mbili, akadua. Bila kupoteza muda, akamteua kuwa katibu wa mambo ya ndani na akampa kazi moja tu, lakini kubwa sana: gundua kwa nini nchi ina njaa, kwa nini mashamba hayatoi mazao. Na hapa sasa ndipo tunapofika kwenye kiini cha upuuzi wote. Huyu jamaa wetu anatumia akili ya kawaida tu, kitu ambacho kimeishinda nchi nzima kwa miaka. Sasa angalia hapa. Hii chati inaonyesha kila kitu. Pau ya kwanza ni soda. Wanaitumia wapi? Mashambani, wanamwagilia mazao kwa soda. Alafu pau ya pili, maji. Yanatumika wapi? Chooni tu. Yaani walikuwa wanamwagilia mimea sukari na kusafisha vyoo kwa maji safi.
Kichwa chini, miguu juu. Sasa alijua hawa watu hawawezi kuelewa kwa mantiki ya kawaida. Kwa hiyo akatumia ujanja. Akawaambia, mimi naweza kuongea na mimea. Akasema, nimeisikiliza mimea inalia, inataka maji. Na ujanja wake ukafanya kazi. Rais akamwamini 100%. Akatoa amri pale pale, mifumo yote ya umwagiliaji sasa itumie maji, sio soda. Mabadiliko makubwa yakaanza. Lakini unajua tena, mabadiliko hayaji kirahisi. Suluhisho lake, ingawa lilikuwa la kimantiki, lilianza kuleta balaa kubwa kabla ya matunda yake kuonekana. Wiki ya kwanza mashamba bado makavu. Wiki ya pili kampuni za soda zinaanza kufilisika. Wiki ya tatu mamilioni ya watu wanapoteza kazi. Kufikia wiki ya nne, umma mzima unamtaka kichwa chake. Walimsahamu haraka, wakamgeuza adui hata kabla hawajajua kama mpango wake utafanikiwa. Watu walikuwa na hasira, wakadai aadhibiwe kifo. Na adhabu yenyewe ya kijinga kama kila kitu kingine. Walimpeleka kwenye uwanja mkubwa, wakamwambia apigane na magari mawili makubwa ya kivita, yeye kwa miguu. Kwa hiyo yuko pale uwanjani, kifo kinamkabili, watu wanamzomea. Ghafla kimya, skrini kubwa za uwanja zinawaka. Kwenye skrini picha za mashamba, lakini si yale makavu ya zamani, hapana. Mashamba yamejaa mazao ya kijani, yamenawiri, yamejaa uhai. Maji yalifanya kazi. Uwanja mzima ulizizima kwa ukimya, ushindi wa akili ya kawaida. Hii hadithi inatuachia swali zito sana. Hivi kweli busara inaweza kupotea kiasi hiki? Au labda swali la msingi zaidi ni kwa urahisi kiasi gani sisi kama jamii tunaweza kuacha kutumia akili zetu na kufuata tu mambo bila kujiuliza, hata kama yanatupeleka pabaya? Hebu litafakari.